Niko na siri nataka kutobolea bwanangu na house help wangu anaitwa Bubu.
Hebu ngoja kabla utobolee Bobo na bwana yako.
Ngoja.
Kwanza siri ni ya miaka ngapi?
Sijakaa, imagine niko na one month na leo ni date 3, one week.
One,
One month, one week.
Mm.
Siri ni ya hii Julai tu, hii August.
August, imagine.
Wa. Haya, toboa basi, Bobo anaweza kuwa anasikiza na bwana yako.
Ha, nataka niwaambie hizo vitu wanafanyanga sitting room yangu na hiyo plan wana plan kwenda Mombasa, ninajua.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna vitu wanafanya kwa nini, kwa sitting room.
Sasa nikwambie ilikuwa hivi, there is a day nimepewa off nikiwa job.
Tuambie.
Mm.
Hizi kazi tunafanyanga wala ukipewa off unatakanga tu you take chances. So hiyo off nikasema acha nisiambie mtu yoyote, nisiambie bwanangu juu atashinda amenipigia simu ama house help atashinda ameniuliza maswali.
Mm.
So bwanangu ndio utoka wa kwanza. Hiyo siku nilikuwa na off, so yeye ndio utoka wa kwanza, alafu mimi, alafu watu ama watu alafu mimi.
Mm.
So hii day Hazi ameamka ameenda, demu wa job ameamka ametayarisha watu wao wametoka wameenda. Kwa nyumba yangu kuna karoom nimetengeneza kadogo na kaitanga study room.
Mm. Mm.
Kasio. So yako karoom unaweza tunafanyianga 420 hapo, ma study hivi nini nini. Ako karoom ukiwa ndani yako karoom unaona sitting room na balcony ya nje.
Mm.
Lakini wewe mbusi ukiwa ndani ya nyumba yangu hauwezi niona nikiwa kwako karoom.
Oh, okay.
Mhm.
So Hazia wametoka sasa, demo job amerudi, ameingia kitchen, amewasha gasa, sijui nini ameekelea, amekuja sitting room, amepiga simu na iko loudspeaker. Anamwambia, "Hello, ulisema nivae nguo gani?" He, sauti ku respond nasikia ni ya Hazi, nashangaa. Hazi anamwambia vaa ile yake ya red.
Nguo yako.
He, mdomo anamuuliza ati uko sure hii itanitoshea kwa basi?
Nguo yako.
Basi anamwambia just vaa nione venye inaweza kutoa.
Uh-huh.
Hizo moment hivi demo amechange kanguo amevaa anakaa poa, amejipaka kwa mafuta, Hazi anaingia.
Anatoka mboka anarudi. Anatoka mboka anarudi.
Na hiyo ilikuwa saa ngapi hivi?
Sasa ameingia, mimi najua alikuwa mboka ama alikuwa wapi, anaingia tu.
Na hiyo ilikuwa saa ngapi hivi?
Saa 5 hivi mchana. Si unajua ni after shule, demo amekuja amefanya kazi za hao nini nini hivyo.
Na wewe uko pale kwa kale karumu ka kuiva kale. Na wewe uko pale kwa kale karumu ka kuiva kale.
Nishachukua ka kitabu, ka blanketi tu snacks, ka headphones, nikaekae hapo. He, watu si wameinuana kwa viti, watu si wameseti, watu si wamefanya
Wa?
Ukiwa tu
mastingo.
Wa?
unaona tu movie.
Ushakuwa surprise.
Ukiwa tu unaona tu movie.
Hapo.
Kwani wewe ulikuwa tu
Yaani kwani wewe
Hapo.
ulishindwa kumove ama
ulikuwa tu
Ushakuwa surprise, unashindwa kumove.
pia ulikuwa una enjoy kuona movie? Ulishindwa kumove ama pia ulikuwa una enjoy kuona movie?